Tunaanza na taarifa kutoka Niger ambazo zinasema kwamba baadhi ya wanajeshi wa kikosi cha ulinzi wa rais wamemzuilia Rais Mohamed Bazoum katika kile kinachoonekana kuwa jaribio la mapinduzi. Baadhi ya vyanzo vinasema rais huyo amekuwa katika mazungumzo na wanajeshi hao. Kumekuwa na mapinduzi manne nchini Niger tangu uhuru kutoka kwa Ufaransa mnamo mwaka 1960. Elizabeth Kazibure na maelezo zaidi.
Taifa la Niger limetumbukia katika hali ya sintofahamu baada ya maafisa wa jeshi la nchi hiyo kuizingira ikulu ya rais na kumkamata rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum. Ripoti zinasema kuwa wanajeshi hao waasi wamekataa wito wa kumaliza uasi wao na kumwachilia huru Rais Bazoum. Mataifa mengi duniani yanafuatilia matokeo haya kwa karibu sana. Taifa la Niger ni mshirika wa karibu sana na mataifa mengi ya magharibi ambayo yamekuwa yakiendeleza operesheni kali ya kutokomeza makundi yenye misimamo mikali ya Kiislamu. Ufaransa na Marekani yana mahusiano makubwa ya kijeshi na taifa la Niger, na mahusiano haya yamekuwa na uzito mkubwa hasa kutokana na matukio yanayoendelea katika nchi jirani ya Mali ambako wanajeshi wa serikali wanaendeleza mikakati ya kudhibiti makundi kadhaa ya Kiislamu. Jeshi la kutunza amani la Umoja wa Mataifa ambalo linahudumu nchini humo limeamrishwa kuondoka. Watawala wa sasa wa kijeshi wana mahusiano na serikali ya Urusi na wanajeshi wa kundi la mamluki la Wagner walichukua nafasi ya wanajeshi wa kutunza amani wa Ufaransa ambao pia waliamrishwa kuondoka. Muungano wa kiuchumi wa nchi za magharibi mwa Afrika ECOWAS umelaani kile kilichotaja kama jaribio la mapinduzi dhidi ya utawala wa Rais Mohamed Bazoum. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na makao makuu ya ECOWAS, jumuiya hiyo inalaani jaribio lolote la kutoa madaraka ya nchi kupitia mapinduzi ya kijeshi. Taarifa hiyo imenadi kuwa ni kosa kwa jeshi la nchi hiyo kuondoa serikali iliyochaguliwa kwa njia ya kidemokrasia na kuwa itawajibisha wote waliohusika kwa lolote litakalotokea kwa rais wa nchi hiyo, familia yake, maafisa wakuu wa serikali na zaidi ya yote uvunjifu wa amani nchini humo. Elizabeth Kazibure, BBC.
Umoja wa Afrika pia umetaja jaribio hilo la mapinduzi ya serikali Niger kama uhaini, na Umoja wa Ulaya vilevile umelaani jaribio hilo la kuyumbisha demokrasia katika nchi hiyo.